71. Maandiko inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniokoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, uniokoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu, maana ndiwe taraja langu. Ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyejitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiambia, nao wanaoniotea roho yangu hushauriana, wakisema, Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Ee Mungu, usiwe mbali nami. Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Asubuhi iliyo njema, kupitia kwa kitabu hiki ambacho ni cha Zaburi, Mungu anatuongelesha kupitia kwa mtumishi wake ambaye ni Daudi na kutuonyesha kwamba yeye tu ndiye peke yake ambaye anawezana na maisha yetu, ndiye peke yake ambaye anaweza kutuongoza, ndiye peke yake ambaye anaweza kuwa msaada wetu ambao ni wa karibu. Kwa hivyo kile ambacho nataka uelewe asubuhi njema ya leo, panapo na Mungu kile ambacho unahitaji kinawezekana. Panapo na Mungu hakuna jambo lisilowezekana, hakuna jambo lililo nzito, hakuna jambo ambalo litamshinda huyu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ametuambia asubuhi vile ambavyo Daudi alisimama mbele zake, na yeye anasema namna gani? Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniokoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Bwana apewe sifa. Kwa haki ambayo ni ya Mungu, Daudi anahitaji tu akaokolewe na akafikie kuokolewa. Anasema kwa haki, sio kwa mapenzi ya Daudi, lakini kwa mapenzi ambayo ni ya Mungu. Na yakiwa ni mapenzi ambayo ni ya Mungu, hapo Mungu mwenyewe anapata nafasi ya kuingililia katika safari ambayo ni ya Daudi. Anapata nafasi ambayo ni ya kuingililia katika maisha ambayo ni ya Daudi, kuingililia katika kila jambo ambalo Daudi anafikia kulifanya, kwa sababu maandiko inasema yeye amemwomba Mungu na kumwambia namna gani? Nimekukimbilia wewe, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniokoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Bwana apewe sifa. Yeye ametoa amri, Daudi akafikia kuokolewa, na katika kuokolewa kwake anamtuma, na katika kutumwa kwake anatuma kwa watu wake, ili akapate kuwa mshauri mwema, akapate kuwa kiongozi mwema, akapate kuwa mtumishi mwema kwa wale watu ambao ametumwa kwao. Lakini wapendwa, asubuhi iliyo njema ni wakati ambapo haki itakaposimama, ni wakati ambapo kweli itakaposimama, ni wakati ambapo kila mmoja ataenda katika neno ambalo ni la Bwana. Hapo ndipo Bwana atakaposhuka, hapo ndipo Bwana atakapotangulia, hapo ndipo Bwana atakapotupigania, na hapo ndipo Bwana atakapotutendea yale ambayo yanastahili. Bwana apewe sifa. Kila wakati wanga nakuambia kana kwamba haya mawazo ambayo ni akili zetu wanga sana yanatutenga na Mungu wetu, Lakini wakati ambao, kwa sababu ni barua iliyoandikwa kupitia kwa Roho Mtakatifu kutoka kwake mbinguni na kupitia kwa mitume ambao alifikia kuwateua na akawapa Roho Mtakatifu ili watuandikie kitabu hiki, ili watupe sheria tutakayoifuata kutoka mwanzo mpaka mahali pale mwisho, na wakati itakapokamilika kwetu hiyo sheria tukafikia kurithi uzima ambao ni wa milele. Kile ambacho nitakuhimiza asubuhi ya leo, Mungu ndiye kimbilio. Hakuna mwingine aliye na uweza, hakuna mwingine ambaye hakika ako na nguvu, ako na mamlaka, ako na njia iliyo njema. Bwana apewe sifa. Wewe unaweza sema siwezi dharauliwa, siwezi pigwa vita, huyu akiniona hivi ataniona mjinga. Lakini wacha mwanadamu akuone mjinga, lakini Mungu akuone mwerevu. Wacha mwanadamu akuone uwezi, lakini Mungu akuone unaweza. Wacha mwanadamu akakudharau, lakini Mungu akakupe heshima ile ambayo inakustahili. Wacha mwanadamu akakunene vibaya, lakini naye Mungu akakunene mema, kwa sababu alikuteua. Na vile ambavyo alivyokuteua sio vile ambavyo wanadamu watakavyokuteua. Vile ambavyo anakuwazia sio vile ambavyo wanadamu watakuwazia, sababu anajua kile ambacho aliweka ndani yako. Hicho ndicho atakachotumia kutoka mwanzo mpaka ukamilisho ambao ni wa maisha yako. Kwa hivyo Daudi anamwambia yeye ndiye kimbilio lake, yeye ndiye ngome yake, na yeye ndiye mlinzi wake, na pia yeye ndiye kiongozi wake. Daudi hatembei kwa nafsi yake, hatendi kazi kwa nafsi yake, hatendi kazi kwa mapenzi yake, lakini anayatenda kwa mapenzi ambao ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuamka kwangu, kuamka kwako ni neema ambazo ni za Mungu. Kitambo ikafika masaa ambayo ni ya jioni, yeye amekupa neema ya kuona jua ikitua, ya kuona siku ikiisha. Lazima uangalie kutoka hiyo masaa ya asubuhi mpaka mahali ambao tumefikia jioni. Huyu baba yangu ambaye ni Mungu aliyenipa asubuhi uhai ambao ni wake si wangu, nimemtumikiaje, nimemnena aje, nimemwazia aje, nimemfikiriaje, nimemtembelea aje, kwa ajili ya kuwa yeye ndiye ameniongoza na yeye ndiye amenipa hicho kibali kufikia mahali ambao nimefikia. Bwana apewe sifa. Wanga nakwambia kana kwamba kuna uzima ambao tumeandaliwa, na itabidi, na kila siku wanga nakukumbusha, itabidi tusimamie neno hili, itabidi tujikakamue, itabidi hata kama ni jambo ambalo unakutana nalo mbele zako, kwanza jiite kama mkutano, ambia Mungu sasa nakuhitaji, nipe wazo, nipe hekima, nielewe kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu ambao ni wa roho. Na huyu Mungu akosi kuongea. Wakati ambao tulikuwa hapa katika mkesha, leo maandiko ambayo tulifikia kusoma ambayo yalikuwa ya Paulo na Sila, maandiko inaniambia kana kwamba kunao msichana ambaye alikuwa anawafuata kokote ambao walikuwa wanaenda, na katika kuwafuata yeye mwenyewe alikuwa anashuhudia kwamba alikuwa anaambia mikutano, alikuwa anaambia watu waliokuwa katika misafara ambao alikuwa anatembelea, ana kwamba walio mbele yetu wale ni watumishi wa Mungu aliye hai, ni watu ambao wanamtegemea Yesu. Lakini jameni, ile roho iliyotambua wale watu ilikuwa ni roho ya shetani, sio roho ambao ni ya Mungu. Ilikuwa ni roho ya uanguzi, haikuwa ni Roho Mtakatifu ambaye anapeanwa na Yesu. Lakini wale ambao walikuwa katika ile misafara wote waliamini yule msichana ana kwamba ni mkweli, ana kwamba amebeba roho, ana kwamba amebeba hekima, ana kwamba amebeba ujasiri ambao ni wa Mungu. Lakini maandiko inasema Paulo alifika mahali akapinduka na akamwangalia na akawa ameudhika, amehuzunika ndani ya moyo wake, kwa sababu alijua, alielewa, alifahamu roho iliyokuwa ndani ya ule mtoto. Na wakati alipoikemea, hapo ndipo Paulo na Sila walipokamatwa na kuwekwa gerezani, kwa sababu msichana huyu na ile roho ya uanguzi aliwapatia watu wengi sana faida kwa kuwaambia mambo yao. Lazima utambue roho anayekuongoza. Lazima utambue ni roho aina gani, na roho huyo ambaye utatambua ako kwa maandiko. Roho huyo ambaye utatambua ako katika maombi. Roho huyo ambaye utatambua ako katika kunyenyekea, na roho huyo ambaye utatambua ako katika kutumikia Mungu kwa kujitolea na kwa kujituma, ili naye akatambulike ndani yako. Roho Mtakatifu ndio atafikia kuingia, na ndiposa tukapate hiyo njia. Ni njia iliyo na gharama, Sio njia rahisi, sio njia ya kukubali tu, ni njia ya kujituma. Paulo wakati alipojitolea na akafikia kujituma, hapo ndipo alipewa hekima ya kuwaelewa wanadamu, na ndipo alikutana na wale wanafunzi ambao tayari walikuwa wameteuliwa, wamekuwa wamefanyika kuwa wanafunzi, lakini wametembea na Injili, wametenda kazi ya Mungu, lakini walikuwa wamekosa Roho Mtakatifu. Na alipowatazama na akaona ndani yao hamna Roho Mtakatifu, katika safari zao hamna Roho Mtakatifu, ndio aliwauliza swali moja, mlibatizwa kwa ubatizo wa aina gani? Watu hawa hawakujua kana kwamba kuna kitu ambacho kimewapungukia, lakini aliyetumwa mbele yao, ndani yao, katikati yao, huyo ndiye aliyefahamu ya kwamba watu hawa kuna kitu imewapungukia. Na wakati ambao waliulizwa walibatizwa ubatizo wa aina gani, yeye mwenyewe, wao wenyewe walimjibu wakamwambia, tulibatizwa ubatizo wa Yohana. Na akauliza, mlipobatizwa mlipokea Roho Mtakatifu? Watu hao wamebatizwa, watu hao ni watumishi, lakini wanamwambia namna gani? Hata kusikia ya kwamba kunaye Roho Mtakatifu hatukusikia. Bwana apewe sifa. Paulo akawapigisha magoti, akawawekelea mikono yake, akawaombea. Maandiko inasema ya kwamba wakapokea Roho Mtakatifu kutoka mahali pale, wakasonga mbele. Bwana apewe sifa. Kuna huyu mtu ambaye kwa Biblia anaitwa Yusufu. Nini ambayo ilifanya Yusufu akafikia kuuzwa Misri? Nini ambayo ilifanya Yusufu akafikia kutupwa ndani ya shimo? Kwa sababu ya ndoto ambazo zilikuwa na ukweli, ambazo alinena zikachukiwa. Wale ambao walimchukia walijua wanatenda mema, walijua wanaondoa adui mbele zao, lakini naye Mungu alikuwa anaelewa kile ambacho amebebesha huyu mtumishi wake ambaye ni Yusufu. Alimlinda katika mawaa, katika majaribu, katika mateso, katika vita, katika jaribu la aina lolote, mpaka wakati ambao alifikia kumkutanisha na Farao. Hapo akainuliwa na akahifadhiwa mahali pale miaka mingi, muda mrefu, mpaka wakati ambao alikuja kukutana na ndugu zake. Mungu anaweza kukutenga, lakini wanadamu wakakose kuelewa kana kwamba Mungu ameamua kukutumia, Mungu amekutenga. Wanadamu hawatakuelewa, lakini Mungu atakuelewa. Jambo moja uelewe, kana kwamba rohoni mwako kile ambacho Mungu ameweka, yeye ndiye anayekijua. Na njiani kuna majaribu, njiani kuna vita, njiani kuna mitego, njiani kuna mambo mengi, lakini ukikaa katika hali ambayo ni ya kiungu, mwanadamu atakosa kukuelewa, lakini mbingu itakuelewa. Na kile ambacho ulitumwa nacho lazima kitawafikia watu wengi, lazima kitawafungua watu wengi, na lazima kitakuwa msaada kwa watu wengi. Usishuke, endelea mbele. Ambia mwenzako endelea mbele.
Endelea mbele.
Ambia mwenzako usishuke, endelea mbele.
Usishuke. Endelea mbele.
Yesu anakujua, Yesu anakuelewa.
Yesu anakuelewa. Yesu anakuelewa.
Daudi, kile nimekuambia asubuhi ya leo, anatamani sana kumtumikia Mungu kulingana na vile ambavyo yeye mwenyewe Mungu anavyohitaji. Ndiyo sababu hii ambayo Mungu, Bwana apewe sifa, anaendelea kumwongoza Daudi, naye Daudi anamwambia Mungu, wewe ndiwe kimbilio langu, kwa sababu sihitaji nikapate kuaibika milele. Kwa hivyo wewe ndiye utakaye nitazama, wewe ndiye utakaye nikosoa, wewe ndiye utakaye kuwa mlinzi wangu, wewe ndiye utakuwa mnenaji kwangu, ili nisikosee, lakini niende sambamba na vile ambavyo unahitaji. Nimekwambia nikimalizia, huyu msichana, watu wengi nchi nzima, maeneo yale ambao walikuwa anaishi, watu walimtambua kana kwamba ananena vitu zinafanyika, ananena vitu zilizo sirini na zinaonekana kwa wazi. Walimtambua mtu aliye mkuu, mtu aliye na roho, lakini watumishi waliotumwa walitambua hii roho ambayo inaaminika na wanadamu sio roho ya Mungu aliye hai, lakini ni roho ya ufalme wa giza. Na ndio unaona hawa wawili ndio walioitambua ile roho, na baada ya kuikemea, yule msichana alipotelewa na chochote ambacho alikuwa anafanya, kwa sababu kilichokuwa kinatumika ndani yake kimefikia kutolewa. Utiifu, unyenyekevu na kujitolea kutakupa roho Mtakatifu ambaye atakuongoza, ambaye atakunenea, ambaye atakuonyesha vile ambavyo Mungu atakavyokupigania vita. Atakupa uvumilivu wa mambo yote, kwa sababu kila wakati wanga nawaambia kwamba maisha ya mwanadamu kuanzia mwanzo mpaka katika ukamilisho, maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. So unaona tunajisumbua sana, lakini mwisho tunaishia katika hali ambayo ni ya kujisumbua, lakini hatufikii yale malengo ambayo wanga tunahitaji. Lakini tukibadilika na kumwangalia mwenye malengo yetu, mwenye kutuumba, mwenye kutuanzisha, mwenye kutuweka katika tumbo za mama zetu, aliyetutoa mahali pale, aliyetulea katika uchanga wetu pasipo kujua kuona, kuongea, kusikia, kila kitu, alituinua na akatuimarisha kutoka mahali pale, tukafikia kiwango, tukaanza kujielewa, tukaanza kujifahamu. Bwana apewe sifa. Huyo Mungu ndiye kimbilio letu, ndiye msaada wetu, ndiye mpiganiaji wetu na ndiye kiongozi aliye wa kuaminika. Tegemea yeye, muinue yeye, mtukuze yeye, tuende katika njia ambazo zinamstahili. Nyenyekea, muulize maswali. Roho Mtakatifu pamoja na neno lipo kwa ajili ya kujibu. Bwana apewe sifa. Safari iliyoanza ambayo ni ya wokovu, hakikisha umeenda kulingana na neno la Bwana. Fungua kile kitabu ambacho ni cha Timotheo. Kifungu cha pili, maandiko inasema, basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Naomba huo mstari uelewe vizuri sana. Apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Bwana apewe sifa. Wakati ambao umeitwa, kuna kazi ambayo umepewa, na wakati ambao umepewa ile kazi, kazi hii sio ya kupendeza wanadunia, kazi hii sio ya kupendeza wanadamu, lakini hii kazi ni ya kupendeza mbele ya yule ambaye alikutuma. Kwa hivyo kama umepewa zile silaha, umepewa ule ujumbe, umepewa ile hekima, haujapewa uifurahishe dunia, lakini umepewa ili ukawapelekee wale watu ambao ni waaminifu, wale watu ambao wanafaa katika yale mafundisho, wale watu ambao wataitikia na watapokea yale mafundisho, na katika mioyo yao wataamua kana kwamba mafundisho haya ya lazima yakakae ndani mwangu, lazima yakafikie kuniongoza, lazima nikafikie kutembea pamoja nayo, ili wakati ambao ninamhitaji Bwana, Bwana akapate kushuka na Bwana akapate kunitendea mema. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema mstari huo wa 4, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo apewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Mstari wa 7 unasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu, nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa Kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Bwana apewe sifa. Huyu ni Paulo ambaye alipitia vita za wanadamu, ambaye amepitia maneno ya wanadamu, ambaye alipitia majaribu ya wanadamu, lakini anasema namna gani? Haya yote nayavumilia kwa ajili ya wateule, wale walioteuliwa ili wakapate kuipokea ile neno, wale walioteuliwa ili wakawe katika safari ambayo ni ya kutafuta uzima wa milele. Hao ndio wanaofanya Paulo akapate kuyavumilia majaribu, akapate kuyavumilia vita, akapate kuvumilia maneno ambayo ni ya wanadamu, kwa sababu yeye hahitaji kuwafurahisha wale ambao wako mbele zake, lakini anahitaji kumfurahisha yule ambaye alifikia kumtuma. Kile ambacho ni cha maana ni wewe na mimi kuwa watiifu, kuangalia neno linasema namna gani na kuambia Bwana, tupe nguvu, tupe Roho Mtakatifu, utuwezee kulishika neno hili ili tukapate kwenda sambamba na vile ambavyo neno lako linavyotuambia tuenende. Bwana apewe sifa. Wakati ambao Ayubu alipitia katika majaribu, yeye mwenyewe alifikia kufanikiwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Wakati ambao watu wengi walimtembelea wakaongea mabaya, ikafikia hata na mke wake mwenyewe kumtukana na kumwambia kana kwamba yeye hafai kuendelea na Mungu kwa sababu huyu Mungu hakuna msaada ambao anampatia. Lakini alimuuliza swali moja, wakati ambao tunapata mema tushukuru, na wakati mabaya yanapotujia tukamshukuru Mungu. Kwa hivyo imani ya Ayubu ikafikia kutimia na msaada wa Mungu ukafikia kumshukia, na kutoka mahali pale maandiko inasema utukufu wa pili wa Ayubu ulikuwa mkuu sana kuliko utukufu wa kwanza. Baraka za pili za Ayubu zilikuwa zaidi ya baraka ambazo zilikuwa za kwanza, kwa sababu panapo na uaminifu, panapo na haki, kuna vile ambavyo mbingu inavyokuandaa kukubariki kesho yako, kukubariki siku ambayo inakuja, kukubariki miaka ambayo inakuja, kwa sababu umekuwa mwelekevu, umekuwa mtiifu, umekuwa mnyenyekevu na umeamua kuongozwa na neno na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Mstari wa 11 unasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, kustahimili ni kuvumilia, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Wakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali waharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, waliokosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine hata havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani Na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametengwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni asubuhi iliyo njema ambayo tunaenda kuingia katika ibada ambao ni ya siku ya leo, na kila wakati wanga nakwambia kana kwamba wakati unapoingia nyumbani mwa Bwana tunaingia mahali ambapo panastahili. Tuangalie ni nini ambao inastahili ama ni nani ambaye anastahili kuwa anatawala katika nyumba hii. Ni Mungu mwenyewe. Na ndiyo sababu unaona Yesu anasema namna gani, nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya sala. Na ikiwa ni nyumba ya sala, sala hizi lazima zimfikie Mungu, lakini zinafaa kuwa katika moyo safi, moyo ulio na ukweli, moyo ulio na unyenyekevu na moyo ulio na hekima ambazo ni za kumwendea Mwenyezi Mungu. Na mambo hayo yakiwa hivyo, yeye mwenyewe atatusikia, yeye mwenyewe ataona mahitaji yetu tuliyo nayo, na yeye mwenyewe atafikia kuyafuatilia na atafikia kuyatimiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo karibu katika ibada ambayo ni ya siku ya leo. Lakini tambua Baba yako aliye mbinguni, tambua vile ambavyo anahitaji, mwangalie na ujue vile ambavyo anahitaji kutumikiwa. Yeye kwa saa hii anaishi milele na milele, na hakuna vile ambavyo atafika mwisho. Lakini sisi tuna mwisho ambao mwisho wetu ni kuvuka, na wakati tunapovuka lazima tuende uzima ambao ni wa milele. Kwa hivyo lazima tujitahidi wapendwa, lazima tusimamie ule ukweli, lazima tuonyeshe ya kwamba tumekubalika kulingana na vile ambavyo maandiko yanavyotuambia, kwa sababu wakati unapojitahidi, wakati unapojitolea kumtumikia Mungu, usiangalie wanadamu pale nje wananena nini, usiangalie wanatenda nini, kwa sababu wakati unapoangalia watakuondolea ile imani, watabadilisha ile imani, watabadilisha ile huduma kulingana na vile ambavyo maandiko yamesema. Kwa hivyo tuwe na heshima mbele za macho ya Bwana, tuwe kana kwamba tunajua yeye ndiye anayetuongoza, yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye msaada wetu wa karibu, na yeye ndiye nguvu zetu. Bwana apewe sifa. Leo hii ametuamsha, akatupa nguvu, akatembea pamoja nasi, tumefika nyumbani mwake. Tuombe kibali kitokacho kwake ili akatushikilie na akafikie kutuhudumia kama baba yetu, na akituhudumia kama baba yetu hakuna jambo lolote ambalo tutafikia kushindwa. Kwa hivyo barikiwa, barikiwa na karibu katika ibada ambayo ni ya siku ya leo. Tumuite huyo Mungu kwa haki, kwa kweli na kwa Roho Mtakatifu.